Mzigo unaanza ukituonyesha bwana mdogo mwenye miaka kama 6 hivi akawa amekaa na watu wakimfuata, kwa sababu of course dogo alionekana alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo wazee hawa walikuja kuongea na bwana mdogo ili kuweza kumweka sawa ili waweze kuwa pamoja. Lakini dogo aliamua kufanya advertise eneo lile, aliamua kuinua yale magari kwa kutumia macho yake, na alivyorudisha macho yale magari yakaanguka chini yote. Upande wa pili tunakutana mwamba mmoja ni black huyu. Pose lake tulikuwa tunakuwa inatisha. Amekaa upande wa pili tukutana mwamba mmoja black anaitwa Kim. Huyu mwamba ni Marekani mweusi huyu. Sasa alikuwa yupo hapa wanazidi kuzungumza kwa sababu ilionekana kwamba kuna watu wanazidi kuzaliwa wenye nguvu na spidi ya ajabu. Yaani walikuwa wana nguvu za kufa mtu, walikuwa wasomeke. Tunakutana na mzee mmoja ambaye alikuwa anaweza kujibadilisha mara mbili mara tatu katika nafasi moja. Mzee huyu alijibadilisha kwa mara ya pili mara tatu, walikuwa wamemshika. Mwisho wa siku aliamua kuwapiga kichwa watu wale pale, aliamua kugawa mkono eneo lile, akabadilika. Huyu bidada alikuwa ni wa moto, alikuwa na uwezo kuwa bidada, alikuwa na uwezo kuwa mwamba. Upande wa pili ni mzee yuko klasi, anawafundisha watu mambo ya magic. Sasa hapa alikuwa anawafundisha. Baada ya hapo huyu mwamba black akaja eneo hili kuonana udogo alikuwa na nguvu, ni wa pili, udogo alikuwa na nguvu za kufa mtu. Bwana mdogo alikuwa anasalimia ikiwa imekwisha. Upande wa pili dogo naye kajichanganya, ukaota mabawa, kaamua kupeperuka kutoka gorofani. Upande wa pili mwamba anajaribu kuanua magari kwa kutumia mkono wake, anafungua magari. Kulikuwa kuna watu wanahitaji wakomboe na wachukue eneo hili kwa sababu walikuwa wametekwa na serikali. Kwa hiyo mwamba alifika pale akawa anatoa loko kwa kutumia mkono wake, then anawachomoa wale miamba waliokuwa wameshikwa. Upande wa pili bidada yule anakula lisindano, anaenda chini na mwili unabadilika pale pale na anabaki uchi, hana nguo kabisa. E bwana, ilikuwa kidogo kinamuumiza sana kidogo, ilikuwa ni ya ngumu kidogo. Basi baada ya hapo sasa hapa tunakuta na watu wenye nguvu wanazidi kupambana. Huyu mzee huyu alikutana na chuma cha pua, aliinuliwa na upepo wa bidada huyu, aliinua mpaka nyumba. Watu walikuwa ni patafutana nguo kuchanika. Dada alikuwa ni wa moto. Mwisho wa siku mzee alinyosha goti. Wakaja upande wa pili wakafanya mazishi ili yule mzee aweze kwenda upande wa pili. Basi sasa wale wasaidizi wa yule mzee walikuja kwanza kupambana kuhakikisha wanaweka mambo sawa. Kwa hiyo alikuwa kijana mmoja anagawa mkono ni hamna mfano. Huyu mwamba alikuwa ni wa moto. Leo kakutana na mzee, kainuliwa kama karatasi, kaning'inizwa na kaambiwa acha ujinga. Mzee upande wa pili anafanya maajabu, anainua daraja kwa kutumia mkono, analihamisha daraja lililojengwa na Wachina kwa gharama kubwa, lakini mwamba analihamisha kutumia mkono wake na analipoteza na analiteketeza daraja lile kuweza kuwatenganisha upande wa watu upande wa kushoto na upande wa kulia. Basi wanajeshi walikuja eneo lile kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya mambo sawa. Sasa pakawa kuna vita ya watu wenye nguvu za giza na wanajeshi wanaotumia silaha zao kupambana. Kwa mwisho wa siku palikuwa patoshi nguo kuchanika, basi palinuka eneo lile, palikuwa patoshi, watu walikula kichapo, watu walikuja kisago cha kufa mtu, wanajeshi walichezea eneo lile. Ulikutana na watu ambao wana nguvu za ajabu, walikuwa wanapiga mkono ni hamna mfano, watu wamekula elementi za chuma. Hii bwana imekaa kitofauti kidogo, kwa sababu walikuwa wanagawa mkono wa kufa mtu, yani watu wanapaa kama karatasi bwana. Yaani sasa hapa ikawa ni apatashika nguo kuchanika, palikuwa hapatoshi. Mzee alikuwa anagawa mkono, walikusanyika watu wote, vijana wote wenye nguvu za ajabu walipigwa. Sasa unachotakiwa, mzigo huu umekuja kitofauti. Sasa unachotakiwa ni kusubscribe, share, like and comment, tuwe pamoja. Sasa unachotakiwa, angalia hapo chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, ligusa hilo, alafu turn on notification bell ili tuwe pamoja. Sasa kinacho kingine, kuna comment pia. Mzigo umeuonaje? Kwa sababu mzigo umesimama, watu wana element wanapiga mkono, yani watu kutumia nguvu za giza wanakutana na wanajeshi wanakiwasha, alafu mshindi hakuweza kutokea kwa sababu palikuwa patoshi. Wanajeshi wanatumia mabomu, alafu wa miamba wanachukua yale mabomu wanayashika, wanayayusha, yanakuwa maji, ikawa ni kama vita vya maji maji, kama vya Kinjeketile Ngwale. E bwana huyu ni mkalimani ambaye amekuja kitofauti kidogo. Sasa yuko speed ila saidi ya mwana sasa. Subscriber hawatoshi. Hebu sasa gusa neno subscribe tuwe pamoja. Mzigo sasa pia una jina lake. Mpaka sasa hivi tutakuwa tunajiuliza mzigo unaitwaje? Ngoja nikwambie mzigo unaitwaje? Kitu kimetoka mwaka 2024 ndani ya mwaka huu. Movie name inaitwa X-Men Very Surprise. Bye.